Wakazi wa mtaa wa soko la wakulima kata ya Ruanda jijini Mbeya wamekumbwa na taharuki baada ya mama mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Magorofu Mwakyusa nyumba yake kudaiwa kurushiwa mawe ya ajabu juu ya bati kwa nyakati mbalimbali. Sakata hilo limeibuka kwenye mkutano wa mtaa baada ya kuibuka hoja hiyo kutoka kwa wananchi.
Mimi tulikuwa wote, mimi nyumba yangu ni hii hapa. Tulikuwa wote siku ya Jumatatu asubuhi kama hii, tukasikia mawe wanapiga. Akasema we, wanapiga mawe yaliangukia kwenye jiko. Nikakimbia nikaja, tukaenda tukazunguka nyuma huku tuangalie ni nani anayepiga. Hatukuona mtu, tukarudi. Tunakaa tu wanapiga. Siku hiyo wakapiga, wakapiga, yanaanguka mpaka hapa, mengi tu. Jumanne hivyo hivyo, Jumatano hivyo hivyo. Tukaenda kwa mtoto wake huyu, akamwelekeza balozi, balozi, kuna mawe yanapigwa. Akasema tutalishughulikia. Akasema sawa. Jioni yake wakajibizana vibaya na jirani huyo na mtoto wa huyo, wakashikana, wakasukumana sukumana. Basi yule mtoto akakimbia, huyu nyumba hii ya pili yake akakimbia kwa balozi, amenipiga. Wakatuita asubuhi, tukaenda tukakaa kwenye nyumba ya Mwalemba yule pale. Mwalemba mkubwa, sijui ndio mkubwa kaka yake na huyu Mwalemba. Tukakaa tukaongea na mjomba yake na huyu walikuja ndugu zake wa huyu binti na sisi na wana, yani tuseme wote wana wajumbe tulikuwepo. Tukayazungumza, wakasema haya, msimshike mtu kwamba ndiye anayetupa. Tukasema sawa. Kuanzia hapo hajapumzika. Hii ni wiki ya pili sasa, hii ya leo hii. Kufika Jumatatu tutakuwa zimeisha wiki mbili. Tukafika tukatoka kule, huyu chifu ni mkwe, akasema kwa hili limetokea nje, tumekaa na kikao huko, atalisikia atasema kwa nini mama hajaniambia. Tukaenda na mimi kwa chifu, akasema nakuja kukueleza kama ni mwanangu, sio nakuja kustaki. Akasema sawa. Akampigia simu mwenyekiti, tuko mule mule, akasema hili jambo nalijua. Akasema ndio nalijua. Umechukua hatua gani? Akasema hata waliokaa huku kwenye mstari wao hawajaniletea hawa, kwa hiyo nawasubiri. Tukarudi kesho yake akasema, akaita tena mkutano, tukakaa hapo hapo nyuma hapo kwenye nyumba hizi wote tukakaa na chifu akiwepo, tukaongea tukaongea, wakaongea wajumbe wakaongea, wakasema yasirudiwe. Siku hiyo hawakupiga. Tulipokaa kwenye mkutano tukalala kimya. Kesho yake sasa yakaanza asubuhi, siku ya Alhamisi asubuhi mpaka saa 2 usiku wanapiga tu. Tuliondoka hapa tukakaa nyumbani pangu hapo penye mti huu unauona, nyumbani pangu penuni, yakafuata mawe yakatukuta kule. Tukaondoka pale tukaingia ndani mwangu humu, yakatufuata mule. Dada akasema nisije nikaleta ugonjwa humu, nirudi tu nyumbani. Akarudi ndani mwake, yanapigwa tu yanapigwa, ikifika saa 2 yanaacha. Mara nyingine saa 2 na kitu, kwa sababu mimi nakuwa nyumbani kwangu ya usiku huko. Ndio ipofikia sasa, ndio asubuhi ya leo mimi nafagia humu pagalani mwangu, nasikia kuu, natoka nakuja, nimekimbia na mfagio, nimekuja. Anasema wanapiga, nimekuta amekaa kule nje, huyu mtoto yuko jikoni, wanapiga. Nasema haya, sasa tumekutana na jirani yetu hapa. Nasema kama kwenye mkutano hujaonekana. Nikasema sijasikia, niliwahi kulala, nilichoka, nilikuwa msibani, ndio nikapitia huko moja kwa moja kuja penye mkutano, ndio ya leo sasa. Kwa hiyo ndio tunapotoka kule na watu wa Mungu kuja mahali hapa, ndio tunamkuta mtumishi anaomba.
Tangaza mama, kuanzia leo utaishi bila mateso, utaishi bila kuonewa kwa jina la Yesu. Kila maonezi yaliyotaka kupita kwa njia yako leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Twa Oswald Kayoyo Mwalemba, ni balozi eneo hili. Swala hili linachukua kama wiki mbili. Mimi nililetewa taarifa kwamba kuna mawe yanarushwa. Baada ya kusikia mawe yanarushwa, tukajaribu kuitana majirani na kweli ikaonekana mawe yanarushwa, hakuna mtu anayeonekana anarusha, yanarushwa tu. Sawa.
Basi nikaenda kuambia uongozi wa mtaa. Uongozi wa mtaa ukachukua jukumu la kumuita hata chief kwamba pengine aweze kukemea. Sawa. Lakini chief alikuja akakemea, lakini bado tatizo linaendelea.
Naitwa Rehema Tamimu Nyong'olelo. Huyu bibi ni bibi yangu. Bibi yangu mkwe, yani mume wangu mimi ndo bibi yake. Kwa hiyo nimekuja jana hapa usiku, nimelala usiku, kwa kweli hayapigwi mawe. Ila asubuhi ndo nimeamka, bibi akasema mimi huko nje sitoki. Kwa sababu nikitoka tu huko nje hata watoto msiwaruhusu, mawe yanarushwa, yatawabonda. Nikasema ngoja basi tupike tu chai. Ndio akawa ametoka yeye amekaa kwa kule nje. Kwa kweli nilipo kupika chai nimesikia tena mawe, mpaka mtoto limepona kumbonda jiwe lile pale lile limetoka sijui lilikotokea. Nikasema ndio mawe yanayorushwa, akasema ndio hivyo tu kama toka tuliposema kwamba kuna mawe yanarushwa ndio haya, ndio kila siku tunavyoishi hivi. Kwa kweli nikaanza nimeshangaa sana kwamba mawe yaleke yanakotoka. Alafu kwa kweli hatuna visa mtu yoyote yule.
Tutakuwa pamoja na mama kuchunguza upumbavu unatoka wapi. Tutalichunguza mama kuanzia sasa hivi muda wote. Ndatupigia hata namba za simu, kama mawe yakirushwa tena tutakuja tena. Hapa ni nyumbani, hatutakuacha mama hata siku moja. Hapa ni nyumbani, wewe ni mama yetu. Hiki ni kilio, tunasikitika. Ni mambo gani haya? Upumbavu gani huu? We mama hapo ulipo, tuko sisi tukufariji mama, unakula nini? Usio na mawazo. Baba ametuachia, ni mama yetu, tunakupenda mama, si ni watoto wako, una haki ya kupiga kelele. Tutakuwepo hapa hapa, tunaondoka, lakini tutakuwepo. Mungu yupo pamoja na wewe mtendaji, tutapambana, tutakuwa pamoja na mama. Mungu ni mwema, atatusaidia.